Promover TV, a home of testimonies.
Zika siku ya Jumapili. Watu saba. Tulikuwa watu wachache. Kuchimba kaburi saba pale. Tulichimba kaburi nne, tukazika wawili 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 na mmoja. Hayo yalipita, Mungu akasema ili lilikuwa kombeo langu lilifanya vile. Mimi sichezi na wenye makufuru. Wenye makufuru ninawahesabia sawa vyura. Watu wa makufuru nawahesabia sawa vyura.
Kama vyura.
Kama vyura.
Na haikuzua gumzo, pengine watu wakaona huyu ni mtumishi gani anaombea watu mpaka wanakufa na vifo vyao labda vimetokana na sababu za hasira ya kibinadamu. Haikuzua gumzo yoyote pale katika kile kijiji.
Hakukuwa wanajua kwamba mambo yalitendeka ni sehemu tofauti hivi kidogo. Kuna tengana. Na hatukuwa tunajua kama wako wanasema vile. Hilo halikuzuka.
Na wale watano walieleza kitu gani baada ya kufufuka baada ya maombi?
Wale watano, wale waliofufuka. Hapi. Sababu ya hofu tu. Hawezi kueleza.
Hawakusema chochote.
Yawezekana walieleza wenzao huko huko, lakini sisi hapana, hawakutuelezea.
Ni kitu gani kingine ambacho pengine wakati unafanya na mtumishi wa Mungu Nabii Mariam uliwahi kukutana nacho na ukaona pengine hofu na ukaona kwamba kikakuongezea bidii ya kumtumikia Mungu na kuishi katika maisha ya utakatifu?
Mimi kilichonifanya ni hofu, hakuna kingine. Ni ufunuo wa mambo mabaya mtu anaotenda.
Okay.
Sisi tulikuwa tunapewa ufunuo wa kupindukia. Sababu mimi nilikuwa na mke na watoto. Nikikaa chini ya mti hivi, niko mimi mwenyewe tu. Naanza kufikiri, hivi mimi nitafikia wapi? Sipokei chochote. Sisaidiwe na yeyote. Na kweli tulisikia umaskini wa kupindukia. Sababu watu walikuwa hawajui huduma.
Kulikuwa hakuna uwezesho.
Wajinga. Tulikuwa tunafikia mwisho kabisa. Na tunawake. Nina mke, nina watoto. Nikikaa fasi moja hivi naanza kufikiri, hivi mimi nina mke, nina watoto, nitafanyaje mimi, nitaendelea aje mimi na kuishi katika huduma yenye inanifunga, siende popote, sifanyi chochote kile. Na wakati naenda tuende kusalimiana na yeye, ananiambia vile ulikuwa pale unafikiri fikiri utafanyeje wewe, waende popote, ufanye chochote. Haikuwa mawazo yako, alikuwa shetani. Shetani anapenda ushindwe na hii huduma ambayo Mungu alikupatia. Unaona mambo yaliyotufunga zaidi. Na ulikuwa na waza tu. Na ulikuwa mbali. Na anaenda kuambia vile ulikuwa na waza hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hakuwa wewe, alikuwa shetani. Shetani anapenda ushindwe na hii huduma ambayo Mungu alikupatia. Mariamu ilikuwa ajabu. Wenyewe hawakumuona, ninawahurumia kabisa.
Ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kupata kujua haya kutoka kwa Nabii Mariam. Na kuna kisa kimoja ambacho pia ulituambia kwamba wakati tunapiga piga story hapa kwamba baadhi ya watu ambao kuna wachumba ambao walienda pale mafiance, kwamba wakapewa yale yote Wakajua kila kitu kuhusu nabii wa Bwana, alafu wakapanga wasiseme, kwenda kumuaga pia. Ilikuwaje hii?
Wale wa Swisi wawili, mvulana na msichana, walisema ya kwamba wao, mmoja alimuuliza mwenzake, walikuwa chini ya mwembe hivi wao wawili, ni wasema Kifaransa. Sasa mmoja akamuuliza mwenzake, haya yote yenye tunaona hapa Mungu aliyoyafanya kwa huyu mama, tutaenda kuyaeleza kwetu? Mwenzake akamjibia, hapana, sisi tunaona basi vinatosha, vinatutosha sisi. Haiwezekani tuende kusema habari ya kwamba mtu anaishi miaka 10 hali chakula hanywi maji. Wanani watatusikia? Watasema sisi tunapindu, akili zetu zinaharibika, tunasema mambo ambayo haiwezekani. Mambo ambayo watu hawawezi kuyakubali, tusiseme, wasije wakasema sisi ni waongo. Wakati wa kwenda kumuaga Mariamu, Mariamu akawauliza mlifuata nini huko? Wakasema tulifuata tuone mambo ambayo Mungu alifanya kwako. Na mmeonaje? Akasema tumeona ni kweli. Sasa ninyi mmeona ni kweli, tena mnaagana ya kwamba hamtaenda kuyatangaza kwenu. Sababu gani? Mlifuata nini? Wakasema mama, si ulisema hosiki yake Kifaransa? Akawaambia wanaoniambia wanajua lugha zote. Wakaaga ya kwamba kweli tutaenda kusema. Na walienda kusema kwao kweli. Mpaka kule mapasteri wakaanza maombi ya kufunga na kusema Mungu atume Mariamu kule. Na Mungu akaanza kutuambia twende tutumikiwe Swisi, sababu yeye anatumika na watu wenye kiu. Musimame mwende mutumiki Swisi. Na ndio mwanzo wa Mariamu kutukula na kutukunywa wakati huo mwaka wa 72.
Wakati Mungu anawaambia sasa kwamba wakati mko Kongo wameshupaza shingo, mwende Uswizi.
Kusikia twende Swisi, mtakapofika kutaokoka watu wengi, sababu nitafanya miujiza. Ni vile Mungu alisema nitafanya miujiza, na hii yenyewe nilifanya kwa Mariamu, na ingine yenyewe nitafanya mtakapofika Swisi, kutokoka watu wengi, kutokoka watu wengi. Lakini mtafanya siku 3. Ninyi kufika Swisi mtafanya siku 3. Mtasikia mainformation, matangazo ya dunia namna nitafanya hii nchi. Sababu nikifanya mambo ambayo sijafanya mdunia na wenyeji wanashupaza shingo hawakubali, tena ninafanya mapigo yenye sijafanya mdunia, kusudi ulimwengu uelewe kwamba wale watu waliasi Mungu. Oh, sisi tukogopa nchi yetu itaharibika. Sababu alikuwa anasema ataiteketeza namna hajateketeza mdunia, ili ulimwengu ujue kweli Mungu alikuwa kule. Akasema Mungu aliambia Musa atoke mwa Israeli wanaanguka wakati walifanya ndama kuiabudu. Musa hakukubali. Musa alirudia kwa maombi. Musa alienda porini, alifanya siku 40. Tena akarudia akaenda kufanya siku 40 ya kuomba msamaha. Tuombe Mungu msamaha. Si ndio mwanzo wetu wa maombi ya msamaha? Na Mungu alifurahia Musa, asema ni mtumishi kabisa, anajitoa kwa ajili ya watu.
Hamkwenda Uswizi.
Nasi tukikubali yayo Mungu anayosema itakuwa magumu, nchi itapata shida, hatutaenda Swisi. Tuwe tunamuomba Mungu tu msamaha, kama atatuteketeza pamoja na watu huku basi iwe hivyo.
Lakini tulijua kwamba Mungu alipendezwa na vile tulivyofanya. Wakati tunakuwa sawa na udhaifu kidogo, anaanza kutukemea. Hamjui maombi inazuia hasira ya Mungu ikiteketeza. Tukajua kumbe tulitenda matendo tena yenye kumpendeza Mungu.
Wakati huo nchi ya kidemokrasia ya Kongo kulikuwa na machafuko, kulikuwa na vita, kulikuwa na mambo mengi. Nafasi ya Nabii Mariam ilikuwa vipi hapo katika kuhakikisha kumsii Mungu, machafuko, vita, mauaji ya wenyewe kwa wenyewe na vitu vingi ambavyo vilikuwa vikiendelea pale, makabila kwa makabila. Nafasi yake ilikuwa vipi na onyo kwa ajili ya watu wa nchi ile ilikuwaje?
Yeye alionya watu na alifundisha mafundisho mazuri ya watu kuishi na ushirika, kupendana, waache ubaguzi na chuki. Lakini mwanadamu akishaanguka hapendi kusikia maonyo yenye kumzuia yale anayokusudia kutenda. Aliendelea maonyo, lakini watu wakaanza kumchukia, na ndio hawa ninaosema ya kwamba walianza mashauri ya kwenda kumwangamiza.
Umegusia kwamba mtumishi wa Mungu Nabii Mariam alikuwa na mafundisho yake kuhusu mabinti, kuhusu ndoa, na bila shaka alikuwa akigusia pia wanaume kuhusu kuachana na wake zao na mambo mengi. Lakini kuna tukio ambalo mtu na mkewe waliachania hapo. Ilikuwaje hii mpaka wakaachana na kilitokea kitu gani hapa?
Alikuwa mgeni aliyetoka Kindu. Alikuwa na mke wake, alikuwa mke watatu
Okay. Mwanaume alikuwa na mke, kwa hiyo alienda na mke wake watatu.
na wake watatu. Akaenda na ule watatu. Sasa walifika pale kwa kuonana na Mariamu. Ilikuwa safari yake na mke wake. Hakuwa anajua kama ni iko katika hali ya uharibifu. Sijui ni yule mke ambaye alikuwa anapendelea, akatembea naye kwa kwenda kumwona Mariamu. Sasa Mariamu akamwambia, wewe ni mzinzi, huyu mwanamke unayekuja naye si mke wako.
Na wakati huo mwanamke alikuwa hajui kuhusu hao wake wengine.
Hajui chochote.
Anajua yeye ndio mwanamke, ndio mume mwanamke wa huyo mwanamke.
Anayependwa. Wewe una mke asiye mke wako, huyu mke si mke wako. Mlikuja naye lakini siye mke wako. Una wake wengi, achana na hao wawili wa nyuma, bakia na mke wako wa kwanza, ndipo utakubalika mbinguni. Lakini hivi hapana. Yule mwanaume akaelewa, mimi sijulikani huko, na mtu mwenyewe nakuta nyumbani ananielezea vile. Sikumwambia kama huyu nina wake watatu. Sikumwambia kama huyu ni mke wangu watatu. Na yeye ananiambia vyote. Akasema tangu sasa mimi naachana na huyu mwanamke. Tangu sasa mimi naachana na huyu mwanamke.
Pia ombi la kwanza ni Mungu.
Mwanamke akatekewa, akakasirika. Alitoka mle, nikakutana anakasirika kabisa huko pale. Nikamuuliza ni vipi? Ni vipi? Mwanamke. Kumbe hasira inamkamata kuona tunasababisha yeye kuachana na mume wake. Na ni mume wake aliamua. Alitoka pale anaachana. Akasema hata nguo zako sitaki zinikaribie tena.
Mwanamke akaona ninakataliwa vibaya.
Kwa aliondoka na chuki ya nabii pale kwamba nabii ndio amesababisha ndoa yake.
Amesababisha kile. Sasa walienda walifika Bukavu, yule mwanaume akabatizwa. Na aliachana na wanawake.
Akabaki na mke wake,
Nilisikia anakuwa mhudumu wa kanisa kule kwao.
akiwa na mke wake huyo wa kwanza.
Ule wa kwanza anaachana na wale wengine wawili.
Sawa, ombi la Nabii Mariam lilikuwa ni Mungu, kama umenipa mimi kupata watoto, basi nipatie wa kuishi.
Unipatie wa kuishi.
Yule kwa maana hiyo mtoto wake yule wa kwanza alifariki. Na akasema kama hujanipa, kama hukuniweka kuwa na watoto basi niwe tasa. Alipata watoto au ilikuwaje hapo?
Alipata watoto wengi. Nyuma ya hapo alipata watoto.
Na walikuwa katika mazingira gani wao watoto?
Mazingira mazuri, waliishi vizuri, walikuwa vizuri. Wengine walihama wanakuwa watu wazima.
Na ulikuwa ukituambia wakati na kwenye kitabu pia imewekwa pale kwamba kuna watoto wake 6 ambao walizaliwa kwa njia ambayo mwanamke anajifungua kwa usalama zaidi, lakini watoto 6 kati ya watoto 12 walizaliwa kwa njia ya ishara. Imetajwa kama ishara. Hii ishara ilikuwa ni vipi?
Wakati wa miujiza, Mungu anafanya miujiza kwa Mariamu. Mariamu aliendelea kuzaa. Sababu alikuwa na mume. Lakini alizaa kimiujiza. Wakati tunaona anakuwa mimba inakuwa kubwa, anakuwa karibu ya kuzaa, tukienda asubuhi sasa kumwangalia na tuombe, tunakutana karibu yake kuna mtoto. Tunasema, Mariamu, kumbe umezaa. Anasema, ni mimi nimezaa, sababu na mimi niliona tumbo inakuwa ndogo. Nilikutana hapa mtoto anatingizika tingizika, nikasituka, ni nini hii? Kuangalia, ni mtoto, ni mimi nilimzaa. Alizaa kimiujiza, hakuwa na mgunga wa kumsaidia. Alizaa kimiujiza, hakufahamu namna alivyozaa. Kuna mara yuko peponi, anakutana pale, mtoto anakuwa karibu yake. Hakusikia maumivu ya kuzaa. Alizaa mimba 6 namna hiyo hiyo.
Yaani tu ana mimba.
Alikuwa akituambia hivi, ingekuwa sikuzaa watoto wa moja kabla ya Mungu kunifanya hivi, singekubali kama kuzaa kuna uchungu. Sababu nilizaa mimba 6 za uchungu, ndio maana ninajua kuzaa kuna uchungu. Lakini hizi 6 za nyuma sikuwa najua. Nilikuwa naona tu mtoto pale. Malaika kaja kumwambia hivi, ni hivi Mungu alikuwa anaumba wanawake wawe wanazaa. Sasa uzazi ukageuka kuwa wa taabu sababu ya dhambi. Wewe uone mwanamke anazaa bila damu, anazaa bila mgunga, anazaa bila yeye kujua kama alizaa. Anaona mtoto anakuwa pale tu. Ndio tunaita kuzaa ya miujiza.
Na vipi kuhusu mume wake baada ya matarajio yake kwamba bwana, huoni hizi ishara bwana, tunaenda kupata ng'ombe, tunaenda kutajirika. Utajiri ulikuja ama maisha yalikuwaje, na alipokea vipi kuona wageni wanaongezeka, wanakuja kumuona mke wake na mambo kadha wa kadha yanatokea? Ilikuwaje kwa mume wake, mapokeo ya ile huduma ya mke wake?
Mume wake alifurahia sana. Alikuwa mtu ambaye anajitoa kwa huduma ya kupokea wageni na kuwatendea yale yanayostahili watendewe. Mume wake alielewa kazi ya Mungu. Mwanzoni mwanzoni alikuwa ana tatizo, lakini nyuma akaelewa.
Havikuchukua muda mrefu yale kule kutatizo. Alikuja kuelewa na akajitoa kabisa kwa huduma.
Kuna wakati ulisema alibananishwa na Mungu. Ilikuwa ni nini hiyo ambayo ilibana?
Ni mwanzo mwanzo alikuwa bado hajaelewa sawa sawa. Kule kufikiri mimi nitakuwa mtu sina mke wa kutumika kazi, hivi maisha ni vipi hivi, nitakuwa mwanaume wa namna gani mimi? Nafasi ya mwanamke ndio inakuwa nafasi yangu nyumbani, na mimi nina watoto. Na Mungu anaona huyu mtu anataka kufuruga huduma yangu. Ni mwanzo mwanzo, ni kubanwa, kama ni mkichwa, kama ni mtumbu, kama anaanza kulalamika, anafikiri ni Mungu amenifanya hivi, anaungama basi na vinaishi. Akaelewa ni kazi ya Mungu hii, siwezi kuipinga. Akashiriki kabisa, na ye akawa mtu mwenye kujitolea kwa huduma, kupokea wageni, kutenda kazi sawa sawa hivyo.
Amen.
Na kazi ya Mungu ni ya kazi ya Mungu tu, itendeka hivyo.
Sawa, maisha ya kwake mpaka na Bwana anamtwaa au Bwana anatoa uhai wa Nabii Mariam yalikuwa vipi? Na je, alijua safari yake ya mwisho kwamba hapa sasa Mungu ananitwaa?
Safari yake ya mwisho alieleza wazi,
Ilikuwaje?
alikuwa anapelekwa peponi. Wakati wa kurudia akaniita, ita protokole yote hapa. Protokole umesema ni nini?
Itifaki,
Itifaki. Ita itifaki yote hapa. Nikaenda nikawaita wote, wakaingia ndani, nyumba ikajaa. Akasema sasa huduma inafikia mwisho. Nimeambiwa ya kwamba Mungu nimekuja nimeambiwa hivi, Mungu amefanya huku mambo ambayo hajafanya fazi nyingine duniani, lakini wenyeji hawajali. Kwa hiyo anafikia mwisho wa huduma, stop. Leo ndo mwisho. Na Mungu ameniambia hivi, ametutayarishia sisi njia ya kuingia kwake haraka, tutachinjwa. Na yeye amesema anaondoka, anawaacha mwa hii nchi na shetani, na mtaona vile shetani alivyo. Ndipo watu wote wakaingia ndani ya kanisa kuomba. Sisi tuliingia katika nyumba zetu, sababu tunasikia tutachinjwa, ili kundi lote litachinjwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Asubuhi yake askari wakafika kuchukua vitu, kuchukua watu. Siku ya 4 vitu vilichukuliwa siku 3 na gari.
vitu alivyokuwa navyo, vitu alivyokuwa navyo nabii.
Vitu vilivyokuwa pale kwa huduma. Siku 3.
Vilikuwa ni vitu gani hivyo kwa siku tatu?
Vitu vingi vingi siwezi kuvielezea. Sasa siku ya 4 kuchukua watu. Waaskari walikuwa wanaogopa kuingia mule mnyumba kuchukua Mariamu. Wakatuma wale wa vijana wa vichwa vya
Wale wahuni.
ndio wenyewe waliingia. Maaskari walibakia bakia kumlango na mabunduki hivi, wanafikiri mna nini humu ndani. Ndio wenyewe walienda kukamata Mariamu kuchumba, wakaja kumbwanga pale kumlango na akapakizwa juu ya gari
Kipindi chote hicho alikuwa yeye anakaa tu ndani, alikuwa hawezi kutembea tena.
ndani tu. Miaka yote hiyo yenyewe mimi nilihudumu naye, alikutanda tu.
Alikuwa ni ndani. Baada ya ile tatizo la safura kumpata na kupooza miguu.
Alikuwa anaomba Mungu amponye, Mungu akasema
Utakaa hapa.
utakaa hapa, ni mimi nitakuwa naleta watu.
Sasa hawa ilikuwaje sasa hawa vijana walivyotumwa mle ndani nani?
Vijana wapi?
Wale ambao walikuja kumchukua wakambwaga pale kwenye gari kwa maaskari walivyoagizwa. Baada ya kumtoa ndani walipotumwa, baada ya siku hiyo, siku ya 4 alivyochukuliwa, maaskari walikuja baada ya kumweka pale nje, ilitokea nini tena?
Walimpandisha juu ya gari.
Na wale timu nzima ya protocol,
Na wale na ile timu ya protocol. Ni sisi tulifukuzwa.
wewe na mwenzako,
Mimi na mwenzangu Benoit aliishaenda kwa Yesu.
ilikuwa ni sababu gani ya nyinyi kutengwa pale kwenye kundi na mlikuwa ni miongoni mwa watu wa protocol?
Wenyewe walienda kuchukua watu pale, walikuwa watu wenye kwa njia ya chuki ya ukabila. Chuki ya ukabila kunakuwa vita. Na hii kabila ndio linaleta vita. Tuwapeleke kwao Rwanda. Sasa waliangalia sura zetu hazifanani na zao, waaskari wakatufukuza. Ninyi ni wenyeji ninyi. Wakapeleka wenzetu. Walitufukuza, lakini sisi tulikuwa tunajua kama tutaenda kuchinjwa sisi wote. Lakini kumbe mipango ya Mungu ni tofauti. Sisi tukabakia. Na nilikuja kuelewa na sababu gani Mungu alituacha tubakie na kuwa humu mkambi huu.
Ilikuwa ni ipi?
Huduma tunayofanya.
Ipate msingi.
Na mafundisho tunayofundisha ni tofauti na mafundisho ya watu wengine. Mungu alihurumia kanisa lake.
Amen.
Baada ya kusikia kama tutachinjwa. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Lakini tofauti. Sisi ambao tulikuwa tunasimamia kundi ndio tulitatarika sana. Lakini kundi lenyewe nilishangaa, likaona tunataka kwenda mbingu, wakafurahia. Waliingia ndani ya kanisa kuimba, kuomba, kuimba. Tukasikia mule mnashuka nguvu za Mungu za ajabu. Sababu ya furaha yao wanataka kwenda mbingu.
Lakini nyinyi bila shaka wewe na Benoit mlikuwa mnaona sasa hapa
Na Kashaje na Benoit. Sisi hatukufurahia.
pengine labda hicho ndicho kitu ambacho Mungu alizitenga sura zenu ili zisifanane na hao, ili kwa ajili ya hapa, ili muwepo leo na mshuhudie kila ambacho Mungu amekifanya. Pengine labda ilikuwa hiyo pia.
Yawezekana, lakini siwezi kuyahakikishia. Sababu siyajui.
Sawa. Sawa. Miongoni mwa mafundisho mengi ambayo nimesikia hasa akiyataja ni utakatifu. Lakini pia alikuwa akiwakazania mabinti kutokuolewa na mwanaume ambaye ameacha mke au ana mke, kuwa naye kwenye mahusiano. Hivi sasa yapo mazingira ambayo watu wengi wanabariki ndoa. Mtu ameweka talaka, amemtaliki mke wake, anaenda kanisani, anafunga ndoa na mtu mwingine. Hii unazungumziaje kuhusiana na haya? Na Nabii Mariam yeye alikuwa anazungumziaje kuhusiana na haya? Na je, pengine kuliwahi kutokea tukio la namna hiyo?
Tukio la namna hiyo lilitokea. Alifika mgeni moja kutoka Rwanda. Alikuwa mpastori. Alifika pale na kwenda kuonana na Mariamu, na Mariamu akamwangalia akasema, wewe ninaona wanawake wawili. Akajibu, mama, mimi tangu kuzaliwa sijui mwanamke mwingine isipokuwa mke wangu tu. Yawezekana moyoni mwake anasema, banasema huyu ni nabii huyu, ananizingizia. Sasa Mariamu akasema, mimi nakuona wewe unasimama na wanawake wawili wanakufuata, unaingia na wanawake wawili wanakufuata nyuma, wanawake wawili wewe. Akasema, hapana mama, hapana mama, mimi sijawahi kujua mwanamke mwingine. Mariamu akamwambia, kaa chini nikuelezee vile Mungu aliniambia. Akakaa chini, akamwambia hivi, wewe ulikuwa kuchuo cha Biblia, unasoma Biblia. Ulipomaliza masomo ukaja kwako kwenu pale pale kwa kijiji chenu, ukakutana kuna kijana mmoja aliyekuwa ameunga ndoa na binti fulani. Sasa yule kijana na yule binti wakafarakana. Yule binti akatoroka akaenda kwao. Yule kijana akaanza kuomba ruhusa kwa kanisa, bampatie ruhusa aoe mke mwingine. Kanisa likakataa. Likakataa, likasema ana mke wake, hatuwezi kumpatia ruhusa ya kuoa mwingine. Sasa wewe ulipomaliza masomo, ulifika, yule kijana akafika kwako, akakuelezea mambo yanayopita na vile kanisa linavyokataa. Wewe ukasema hivi, unanifuata?
Nakufuata.
Wewe ukasema hivi, watu wasiosoma Biblia wanatuisha watu mizigo mizito sababu ya kutokujua maandiko. Asiyeamini akiondoka na ondoke. Tafuta msichana mwingine, nitakufanyizia ndoa kanisani. Wale ni watu wasiosoma. Yule kijana akatafuta msichana mwingine na ukamfanyizia harusi kanisani. Mungu ameniambia hivi, hautafanyiwa chochote hapa wewe. Hautafanyiwa lolote hapa wewe. Wewe uko nani wewe wa kubadilisha sheria yake? Urudi kwenu uende kuomba msamaha kwa kanisa lote kwa jumla, na umuombe yule kijana msamaha, umwambie ulimpotosha, na umwambie yule kijana aachane na huyu mke wa pili uliyemuungisha ndoa kanisani, arudishe mke wake wa kwanza. Yule mpastora akarudia mpaka kwao, akaitisha kanisa lote kuomba msamaha, sema niliangusha huyu kijana, nilimuunganisha ndoa ya pili na mbele za Mungu ni mzinzi, munisamehe mimi nilisababisha uzinzi kwa huyu kijana. Akaenda kufanya vile. Yule kijana akatimiza yale aliyoambiwa, na akasema na mimi niende Abela, niende kuonana na huyu nabii. Akaenda akapata maonyo na yeye airudie. Akarudisha mke wake wa kwanza, akaachana na yule wa pili. Hiyo ni mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa kule Abela walifika wanawake wawili kutoka milimani, wenye ni wake wawili, wake wa huyu ni wa pili kwa mwanaume, huyu mwingine ni wa pili kwa mwanaume. Wakafika pale, wasema wanaenda Abela kuonana na Mariamu. Mariamu akawaambia hivi, ninyi hapa hakuna maneno ya kuwafundisha isipokuwa ni neno moja tu. Mwende mwachane na wale wanaume. Kama munaachana nao ndipo mtakuja sasa kwa huduma hapa, nitawafundisha. Kama munaenda kushindwa kuachana na wale wanaume, Msifike hapa. Wakapanda, wakafika, wakashindwa. Unanifuata? Mmoja akasema tena nitarudia Abela. Mwingine akasema siwezi kwenda kule na tulikatazwa, kama tunashindwa kuachana na wanaume wenyewe tuko nao tusifike kule tena. Yule mmoja akasema mimi nitaenda. Akatafuta mwingine mwenyewe anafanana nao, mwanamke wa pili, twende Abela. Wakaja wanaleta kitunga kwa kichwa. Niliona wageni wanakuja wawili wanakuja kule, wale wa protokoli wakaenda haraka kupokea mzigo, kukamata mzigo wa yule mwenye alikuja mbele, safari ya mbele, kukamata mzigo hivi na ye kukaa chini. Kuguza mtu anapata magonjwa. Tukamchukua kupeleka kwa dispensaire, akafa. Mungu akasema huyu mwenzake namuacha, sababu hakuwa mwili safari. Ingekuwa na yeye alikuwa mule, wangekufa wote wawili. Mimi ndimi ninasema na yeye anakanyaga na miguu yake. Iko nani yeye? Mimi nilisema kama wanashindwa kuachana na wale wanaume wasifike hapa tena. Na yeye alienda kushindwa kuachana na ule mwanaume, tena anafika kukanyaga yale mimi nilisema. Iko nani? Ndio maana namuua. Tulimzika. Mgeni huyo hakuingia hata mnyumba. Nilimuona anakuja kule na wanaenda kumchukua na pale kwanza tulipeleke na kwa maiti kule kwa hospitali. Mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa mbele za Mungu atasio ange kabisa. Si ya mchezo. Tuliyafahamu mwa hili huduma tu. Mambo ya ndoa, Mungu alikuwa mkali kwa mambo ya ndoa. Kasema ni kupeleka watu jehanamu. Hata ndoa za watoto kuiziunga mkono, unajiingiza mu magumu. Na wewe na mtoto wako mtaenda jehanamu. Ni vile Mungu alitufundisha. Alisema watu wengi wataepukana kuoa wake wawili, lakini wataangamia kwa watoto wao. Watawaunga mkono watoto wao mkono wa kuoa mke wa pili, na kwenye mtoto wake ataenda, na ni yeye na yeye pia ataenda kule. Lazima ihubiriwe nguvu ndoa. Ndoa inaanza lini? Ndoa inaanza wakati mtu inayohesabiwa na Mungu. Inaanza wakati mtu anaokoka. Vile vya kule kupagani hapana. Wakati mtu anaokoka, ni hapo Mungu anaanza kuhesabia mndo, usiachane na yule mke wako unayokoka naye. Uliachana na wanawake wajaokoka, havihesabiki. Lakini unaisha okoka, usiachane na yule uliokoka naye. Sababu nazaliwa mara ya pili, unakuwa mtoto wa Mungu. Ni hapo Mungu anahesabia ndoa. Tokea ulipookoka, yule unayeokoka naye ndiye mke wako. Usiachane naye tena. Kitakachowatenga ni mauti tu. Mauti tu. Hakuna kingine kinachoruhusiwa kutenganisha mke na mume. Na ikiwa mmetengana, mubakie vile, msioe na msiolewe. Ni vile Mungu alifundisha. Na inaandikwa ndani ya Biblia.
Wakati tunahitimisha hapa, nini ambacho unaweza kuwaambia wanandoa, kushauri jamii, watumishi wa Mungu, wachungaji?
Naweza kusema ni hiki: watu wa ndoa waheshimiane, waishi kwa amani na wawe katika utulivu wa kiroho. Sababu Mungu anajali sana mambo ya ndoa.
Wakiachana na wanaachana na wanafurugika, huyu anaoa, huyu anaolewa, wanachukua passport ya kwenda jehenamu kwa shetani. Na mtu anafaa afanye hangaisho, asijitafutie pasiporo ya kwenda jehenamu kwa shetani. Kuachana na ndoa yako na kuoa mwingine, unachukua pasiporo ya kwenda jehenamu kwa shetani. Na tungali duniani, lazima tuepukane na hilo. Na jehenamu ni milele. Mwanadamu hana mwisho huko mbele. Mwanadamu ana mwanzo, hana mwisho. Mwanadamu ana mwanzo, hana mwisho. Anaishi milele. Kiisha kutoka mumwili, tunaingia kiroho, tunaenda kuishi pamoja na Yesu, ama tunaenda kuishi mumoto milele. Na hilo inafaa mtu aliepuke mbele ya wakati. Mambo ya ndoa, watu waheshimiane na wapendane na kusameana. Mwanadamu ni mwanadamu, lazima awe na matatizo, awe na makasoro, lakini uwe tayari kusamehe mwenzako wa ndoa, visije kusababisha ninyi kuachana na kuchukiana. Bwana awasaidie, awape hekima ya utulivu na amani kwa maisha ya ndoa nyumbani. Amen.
Amen. Tamka neno la baraka, tuhitimishe kwa maombi.
Neno ndilo hilo, muishi kwa amani, muishi kwa utulivu, muishi kwa heshima ya kuheshimiana. Kiburi kati ya mume na mke iondolewe, isije ikawaingize kwenye laana ya milele. Bwana wasaidie muwe na utulivu. Amena.
Amen. Asante sana. Na mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, tunahitimisha kwa maneno haya ya hekima ya mtumishi wa Mungu, namba za mtumishi wa Mungu ambazo unaweza kuwasiliana naye. Yuko tayari kwa ajili ya mwaliko pahali popote, lakini wako hapa na ukumbuke, huduma hii ambayo yuko nayo ni ipo chini ya uangalizi wa makanisa matatu ambayo yanaiangalia, na ni huduma kuanzia tangu kipindi ambacho Nabii Mariam alikuwepo mpaka sasa, ndio ambayo yuko nayo mtumishi wa Mungu. Anasisitiza jambo moja la utakatifu, injili ya utakatifu. Unalo swali, unalo jambo lolote ambalo unahitaji kulifahamu kwa kina, kwa sababu kuna yapo mambo baadhi ambayo yeye mwenyewe amesema hatoyataja kwa sababu ya hayawezi kuwa hapa hewani, kwa sababu hapa kuna mambo mengine ambayo yatazua mijadala na yatazua mambo mengine yasiyofaa na watu wakayachukulia tofauti na vile ambavyo yalimaanishwa. Kwa hiyo hayo yamewekwa pembeni, lakini mambo mengine ambayo utahitaji, yuko tayari, utampigia simu yake, ataongea na wewe na utayajua kwa kina zaidi. Lakini kama yale ambayo yanatakiwa kuyafahamu kupitia Promover TV tumeyaleta kwako na umeyapata. Mungu akubariki sana, umebarikiwa.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.